Hi guys, welcome back again to the Original East Media. And for those who don't know me, mimi ni Kawi, na kwa kutusupport wabunge msisahau kusubscribe na kuweka on notification zenu ili msipitwe na chochote punde tu kinapotufikia. So, karibuni kwenye the Hot Seat with Kawi. And who am I picking up today? I'm picking up on Rayvanny. I'm picking up on Kajala. I'm picking up on Misa. Actually, Misa, I'm going to pick on her twice. And I'm picking up on the soul baby called Paula. And I'm picking up on Harmonize. So, karibuni wabunge, naomba tuwadadavue wote niliowataja bila huruma, bila kupendelea, no taking sides. We just say telling the truth. So, there you go. Sasa bwana, Rayvanny akaamua anaachia video zake na Paula, wakiwa kwenye ile hali ya kupendana. Actually, I don't see anything wrong with the videos anyway, because it's just like maybe uko na mpenzi wako na umechukua videos na umeamua kupost. So I don't see anything wrong with it. Anyway, maybe chenye kinaonekana ni kibaya hapo ni Rayvanny kupost video like anamdhalilisha Paula. But let us say Paula was somebody else, na ama tuseme Paula alikuwa ni Faima na Rayvanny amepost, watu wange assume like Rayvanny amemdhalilisha Paula. Na ukiangalia vizuri, sidhani kama Paula alikuwa amelazimishwa kuchukua hizo video. Yani she was in her senses, she was very happy, alikuwa yuko mwenye furaha. Yani she was looking at the camera and kissing Rayvanny at the same time, when she's taking the videos. And I assume even it looks like she's the one who was taking the videos. So I don't understand. Mi sioni kibaya hapo Rayvanny kupost. I don't see anything wrong. Hata sioni Rayvanny kama ako na makosa yoyote. Sababu Paula sio mtoto mdogo. Paula ni mwanamke mtu mzima. She's 19 years old if I'm not wrong. So hakuna venye Paula ni mtoto mdogo. Na sioni makosa yoyote ya Rayvanny. Nani mwingine anaona makosa ya Rayvanny? Yaani sijaelewa Rayvanny amefanya makosa gani kwa kweli. Na sioni polisi ambaye anaenda amshike Rayvanny eti amepost picha za Paula. Meanwhile, if you go back and watch the kind of videos zenye Paula na mama yake huwa wanapost, then utatoroka, utakimbia. Yaani utakuwa confused, utachanganyikiwa, because I don't understand what is worse, what Rayvanny posted or what Paula with the mother sometimes wakiamua kujiachia chenye huwa wanapost. What is wrong there? What is worst there? Hmm? I mean, Paula is somebody ambaye babake alikuja public akasema amemshindwa. Just imagine your own father coming public to say amekushindwa. Seriously? Paula, mimi I believe Paula sio mtoto ameshindikana. Paula ni mtoto amelearn kutoka kwa mama. Hmm? Paula ni msichana ambaye amelearn, amechukua tabia zake kutoka kwa mama yake mzazi. So msimlaumu wala msimtetee mkisema sijui ameshindikana. No, amelearn kutoka kwa mama. Mama ndio mwenye amemfunza. Yaani amerithi tabia hizo kutoka kwa mama. Kwani si hata babake mwenyewe kasema jamani, na mdomo wake kasema ameshindwa, kumeshindikana, eh? Na mamake akamtetea. So Paula kila kitu anachokifanya amekitoa kwa mama yake mzazi. Jamani, wala msimhukumu huyu msichana mkisema sijui ameshindikana. Hajashindikana chochote. Yeye chenye anafanya she thinks is correct because she gets it from the mother. Sasa who else are you supposed to learn from? Your own mother, naturally ndio unafaa ulearn kutoka kwake, na Paula amelearn kutoka kwa mama yake mzazi. Alafu Kajala eti kutokezea kuanza kumlaumu Misa. Anamlaumu Misa nini? Ajilaumu yeye. Maanake angekuwa hata kama ni ukweli Misa alimchukua Paula akaenda kumpeleka kwa Rayvanny, eh? Kajala hana haki yoyote ya kukuja public kulalamika. Maanake tukiangalia mambo yenye amekuwa anafanya na huyu mtoto, They are worse than that. Yaani yeye mwenyewe ndiye amempa exposure huyu mtoto of this kind of mazingira.
Yeye mwenyewe. So she has nothing to complain about. Yani it's so so painlish, aibu. Yani inaaibisha sana yeye kukuja public kucomplain eti Misa alimuuza mtoto wake. Huenda ikawa aliuzwa, mimi sijakataa, huenda ikawa aliuzwa, but kama mtoto angekuwa amelelewa kwa mazingira mazuri, mtoto wa 19 years ni mtoto anajua, ni msichana anajua mabaya na mazuri. So she is in a position to say, no, I don't want this, I want this, this is not right, this is right. Yani talking some of us tulikuwa tumeachiwa tangu tukiwa hiyo 19, we could decide for ourselves, this is right, this is not right. So mimi mtu akikuja akiniambia sijui mtu wa 19 years ni mtoto, I just shake my head. 19 years I was already deciding this is right for me and this is not right for me. So na kutokana na malezi yenye umepewa, then you can decide this is what I want and I don't want this. So Kajala, samahani. Halafu sasa tukuje kwa Harmonize. Yaani Harmonize ni mkaka ameanza kukuruputuka, yani ni mtu ambaye nimeanza kufikiria, yani hatumii ubongo tena, yani sijui, yani akianza kuandika, kutype, yani anaandika kama kuna mtu amemsukumizia ngumi uko nyuma. Yani ana hata sio ningesema midole, lakini naona ngumi ndio inatia pressure kubwa. Yani Harmonize akianza kuongea, yani anakurupukutuka. Yani anaongea kama mtu ambaye ana mharo wa asubuhi. Yani Harmonize anaongea kama mtu ambaye hana akili kabisa. Yani sijui Harmonize ameshikwa na nini siku hizi. I used to admire this dude at the beginning, lakini sasa hii Harmonize, sijui kama ni papucha zimemtawala, I don't even understand. Jikaka hata halina haya, ninasema mimi kama babake Paula. We babake Paula wapi wewe? Yaani wewe umemwangalia babake Paula ukamuona ni dume la kikweli. Wewe unajiita babake Paula. Eti mimi kama babake Paula. Yaani mambo mengine yana aibu. Yaani Harmonize. Eh? Just continue kurambaramba papucha huko na utuache. Yaani just give us a break. Just give us a break. Kaka akianza kutype, unatamani tu uende umtie pingu kwa mikono asishike hiyo simu tena kutype yani. Yeye ana type ushonde ushonde ushondo. Sijui siku hizi ameshikwa na nini huyu kaka. Yaani it's so embarrassing. Sijui ameshikwa na nini kabisa. Yaani siku hizi amekuwa ni mtu wa utopolo topology. Amekuwa na diploma ya utopology. Eti Harmonize anamuuliza Rayvanny ametoa wapi ujasiri wa kutembea na mwanafunzi wa kidato cha 5? Mwanafunzi ambaye amefikisha 19. Rayvanny amefanya makosa gani? Ni mwanafunzi kweli, lakini ni mwanamke mtu mzima. Ukimwangalia matendo yake kwa social media yanasema nini? Yanasema yeye ni mwanamke. Hajajiweka kama mwanafunzi, amejiweka kama mwanamke tena mkora. Amejiweka kama mwanamke tena mkora kabisa. So makosa ya Rayvanny yako wapi? Mi makosa ya Rayvanny yenye nimeyaona hapo ni tu kupost hizo video. Sijaona makosa yoyote, hajacommit any crime. Mtu ashapita na 18 years, so where is the problem? Huyo ni mwanamke mtu mzima. Na ukiangalia kwanza video anazozifanya na mama yake zimepita hizo za Rayvanny alizopost. Ukiniuliza mimi. Yes, anatugeuzia makelio yeye na mama yake wanaanza kututingishia. Ta, hebu mtupumzishe jamani. Na Harmonize, next time you don't have something to say, please just keep quiet. Just keep quiet. Wewe kila kitu kwako ni competition, mashindano. Sasa nani mwenye anashindana wewe na wewe kupendana na Kajala? Umejiangalia vizuri wewe venye mnakaa wewe na Kajala? Umejiangalia? Nani mwenye anataka ashindane na wewe na Kajala? Yani you are not a couple to admire. Hebu angalia watu walikuwa wamekupotezea for how long? Watu walikuwa wamewapotezea kabisa, it's like they're not even seeing you people. So sasa mmeanza kuongelewa, unaanza kuharahara bure bure. Nobody's bothered with your love and Kajala. So please, hakuna mtu anakuonea wivu. Sasa nani mwenye atataka ashindane na wewe na Kajala? Penzi lako na Kajala. Nani mwenye analia admire? Nobody. Maanake kuendana hamuendani. Mimi ukiniuliza hamuendani.
Vidingidingi viwili. Anyway, let's come to Hamisa. Hamisa, she's being accused. Yeye ndiye alimchukua Paula akampeleka huko kwa kina Rayvanny, akaenda kumuuza in short. Na Hamisa anakana kabisa, anakataa, anasema hapana, lakini inasemekana bwana kuna CCTV camera zenye zinaonekana kabisa Hamisa wakibadilisha nguo zenye Paula alikuwa amevaa akimpeleka huko. Bwana, mambo mengine ndio unaambiwa heri mnyamaze, si kupayuka payuka kuyakimbililia. Mnyamaze. Sasa unasikia wote Rayvanny, Hamisa ndo hao wameingia kwenye matatizo. Mambo mengine mnayanyamazia. Mngeyanyamazia tu, maanake Rayvanny hajakosea. Paula si mtoto mdogo. Hakuna sheria inasema mtoto ambaye amepitisha 18 years. Si mtoto huyo, ni mwanamke. Hakuna kitu kingemtokea. Lakini sasa mambo wameyafanya makubwa wao wenyewe. Meanwhile, me I don't see anything wrong. Huyu Paula ashafikisha 18 years. She can say no, I don't want. Hata kama Hamisa amemsukumizia, amemwambia kuja twende. Kitu cha kwanza, kama Paula alikuwa amebeba hata nywele za kubadilisha. Aya, alikuwa amebeba nguo za kubadilisha. Means she had planned. Probably she even maybe yeye ndiye alimwambia Hamisa, please naomba unipeleke unisaidie nifike kwa Rayvanny. Yeah. Like seriously. So anyway, aibu ya Kajala bwana. Malezi ya Kajala hayo mnayaona, eh? Kajala akijiangalia kwa Paula anajiona exactly yeye mwenyewe. Picha yake kabisa anaiona, malezi yake mazuri hayo anayaona. Congratulations Kajala. Yaani hakuna mtu mwingine mnaofaa mpatie congratulations. Kajala, congratulations. Sasa kwanza Kajala mwenyewe ana lipi la kusema? Hivi picha zake zinatokea kwenye mitandao anashika mboo za wanaume. So what can she even tell people? Like anataka tuambie nini? Picha zake zinatokea kwenye mitandao anakumbatia midudu. Yeah? So what can the daughter learn from her? Si kushika midudu. Yeah, and she's really doing it well. So shida iko wapi? Waendelee kushika midudu. Eh? From daughter to mother, like daughter, like mother, like daughter. Waendelee tu kushikashika midudu. It's as simple as that. Amesoma kwa mama, congratulations. Eh? Alafu Hamisa, next time jua kufunga mdomo, especially kama unajua mlikuwa kwa mahoteli, sijui huko kuna ma CCTV camera. Samahani, jua kufunga mdomo, usijiingize kwa mashida, kwa matatizo bure. Haya basi, wapenzi wa Bunge, kama huja subscribe na kuomba usubscribe ili kutusupport tukue, na usisahau kulike, kucomment na pia kushare. Mimi na sign out, tukutane wakati mwingine. Kwa Irene.